فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu amezaliwa Muislamu baadaye akaingia Ukristo, sasa anataka kurudi Uislamu, inakubalika kisheria na nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba naam, ikiwa Muislamu ameritadi akaingia dini nyingine kisha baadaye akataka kurudi katika Uislamu, basi bila shaka madamu ametubia toba ya kweli anarejea katika dini ya haki na toba yake itakubalika na atakuwa tena Muislamu, isipokuwa tu na hatutakiwa kulipa ibada zake zilizopita wakati alipokuwa katika Ukristo, isipokuwa hija, ikiwa alihiji katika Uislamu wa mwanzo halafu akarudi tena katika Uislamu, basi wenye ilmu wanasema anatakiwa ahiji tena, kwa sababu Uislamu huu mpya utakuwa hauna hija, wakati ibada zingine zote atakuwa anazifanya isipokuwa hija atakuwa hakuifanya katika Uislamu huu wa hivi sasa. Kwa hivyo anatakiwa ahiji tena. Ama kuna baadhi ya kauli kwamba ikiwa kartadi halafu akarudi katika Uislamu kisha kartadi tena, basi hata kitubu tena toba yake haikubaliwi. Na hiyo ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdihum sabila, hakika wale ambao waliamini kisha wakakufuru kisha wakaamini kisha wakakufuru kisha wakazidisha kufuru, basi hakuwa Mwenyezi Mungu awasamehe, yani awaghufurie wala awaongoze njia ya haki. Kwa hiyo wanaosema kwamba toba yao haikubaliki watu hawa wanategemea aya hii, na inasemekana kwamba hiyo ndiyo kauli iliyopokelewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, kwamba anasema mtu kama huyo hata kama akitubu toba yake haikubaliwi na atauawa madam kartadi mara mbili. Lakini kauli ya wingi katika maulama, kauli ya jumhuri ya maulama ni kwamba hata kama kartadi mara mbili, basi ikiwa tatubu baadaye toba ya kweli, basi hauliwi na toba yake kama ilikuwa ni ya kweli inakubalika, na kwamba maana ya aya hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba mtu kama huyo ni baidi sana kutubu toba ya kweli, lakini kama atatubu toba ya kweli basi toba yake itakubalika. Na wenye ilmu wanasema hayo yaliyopokewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu hayakusihi, ya kusema kwamba mtu aliyoirtadi mara mbili toba yake haikubaliki na lazima auawe. Wanasema haikusihi hiyo kauli kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kauli iliyokuwa inategemewa ni kwamba hata mtu kama ameritadi mara mbili, ikiwa baadaye atatubu toba ya kweli, basi toba yake inakubalika. Kwanza Waislamu hawatakiwi wamuue baada ametubu anarejea katika Uislamu, na ikiwa toba yake ya kweli vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea na anaghufuriwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, waambie au sema enyi waja wangu ambao mmefanya israfu juu ya nafsi zao katika maasi, yani mmejilimbikizia maasi, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe makosa yote, kwani yeye ni msamehevu mrehemevu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe makosa yote, lakini kwa sharti iwe mtu ametubia toba ya kweli, hata ikiwa makosa hayo ni makubwa namna gani. Lakini kama tulivyosema, yani toba ina masharti Ikiwa mtu anatubu toba ya kweli, anatakiwa awe na tubu hali ya kuwa anajuta na ayaache makosa, isiwe nastaghfiru na huku anaendelea nayo, na azimie kutokuyarejea makosa yale, kama ilivyokuwa maziwa hayawezi kurejeleka katika viwele yanapokuwa yameshakamuliwa. Vile vile amuombe Mwenyezi Mungu maghfira, na ikiwa makosa yake yanahusiana na kuchukua haki za watu, basi vile vile anapaswa arudishe kwanza haki za watu, ndipo toba yake itakubaliwa. Na vile vile hata shirki, ikiwa mtu atatubia basi inakubaliwa toba yake, tofauti na baadhi ya wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu haghufurii shirki, kama wanavyosema Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kosa la kushirikishwa, lakini anasamehe makosa yaliyokuwa chini ya hapo kwa yule amtakaye. Kwa hivyo anasema anayemshirikisha Mwenyezi Mungu yani hasamehewi, haghufuriwi na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kweli kauli ya haki ambayo ndiyo sahihi ni kwamba hata shirki ikiwa mtu atatubia toba ya kweli basi anasamehewa, kwani aya hiyo katika Qur'ani imekuja pahala pawili. Pahala pamoja imekuja kuambia wale mushrikina wa Quraysh walipokuwa wanahimizwa kuingia katika Uislamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, lakini anasamehe ya chini ya hapo kwa amtakaye. Kwa sababu wao walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu, lakini walikuwa pamoja na hayo wanamshirikisha na miungu yao mengine. Hata wakawa wanasema la na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba hii miungu yetu sisi hatuiabudu ila itukurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu, hata wakiulizwa man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, nani kaumba mbingu na ardhi, wanasema Allah. Kwa hivyo walikuwa wakimwamini Allah, lakini walikuwa wakimshirikisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwataka watokane na shirki waingie katika Uislamu, basi aliwaambia Mwenyezi Mungu hasamehi kosa la kushirikishwa, anasamehe yaliyokuwa chini ya hapo kwa amtakaye, kwa maana kwa yule ambaye anamwafikisha kutubu ndio anamsamehe makosa yake mengine, lakini yule ambaye hakumwafikisha kutubu akabakia katika shirki, huyo hasamehewi hata akifanya ibada namna gani, hata akimwamini Mwenyezi Mungu, lakini madamu anamshirikisha hasamehewi kabisa kosa hilo la ushirikina. Vile vile pahala pa pili ambapo imekuja aya hii, walikuwa wanasemezwa ahli alkitab, walikuwa wanasemezwa watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, kwamba wanaambiwa waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu ya haki, vinginevyo basi Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa, anasamehe yaliyokuwa chini ya hapo kwa mtakaye, kwa maana wale ambao wametubu ndio Mwenyezi Mungu anawasamehe yale ambayo anayotaka, kwa maana wale ambao wametubu kikweli basi yeye ndio mwenye kujua na yeye ndio anaamua nani ametubu kikweli amsamehe. Kwa hivyo hapo inakusudiwa kwa mujibu wa muktadha wa ilivyokuja ile aya kuhusiana na Makureishi na ahli kitabu, lakini vinginevyo kauli sahihi ni kwamba hata shirki ikiwa mtu atatubia toba ya kweli, basi Mwenyezi Mungu anasamehe kosa hilo, kwani hata katika mahala pengine Mwenyezi Mungu anaonyesha wazi hayo alipokuwa katika surat Al-Furqan, alipokuwa anataja wale waja Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu atawapa rehema yake. Katika hao walisema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuabudu pamoja na Allah Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha kuuawa ila kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini.
Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya hayo basi atapata jaza ya uovu wake. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama na atabakishwa humo milele akiwa anadhalilishwa kwa adhabu. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, kisha akasema subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye atatubu na kuamini imani ya kweli na kutenda amali njema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, basi hao ndio Mwenyezi Mungu atabadilisha maovu yao yawe mema, kwa maana atawafikisha kufanya mema badala ya kuwa wakifanya maovu, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Kisha akasema subhanahu, wa man taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba, na mwenye kutubu akatenda mema basi huyo ndiye anayetubu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba ya kweli. Kwa hivyo hapa imetajwa shirki ya Mwenyezi Mungu, imetajwa kuua nafsi bila haki, na imetajwa zinaa, na yote ni katika makosa makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema illa man taba, illa yule ambaye atatubu na akaamini imani ya kweli. Na hiyo inaonyesha kwamba yule ambaye anafanya maasi makubwa anakuwa hawezi kuwa muumini wa kweli, na akatenda mema, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawabadilishia makosa yao kuwa mema, kwa maana badala ya kufanya makosa sasa watakuwa wakifanya mema, kwa maana Mwenyezi Mungu atawapa taufiki madamu wametubu kweli, wawe sasa wanatenda mema, na hao ndio wametubu toba ya kweli kama tulivyosema. Kwa hivyo maasi makubwa, ndugu zangu Waislamu, hayasamehewi kwa mtu kufanya ibada kama tulivyotangulia kusema, au kwa mtu kufanya tasbihi na dhikri mbalimbali, lakini yanasamehewa kwa toba kama zinavyoonyesha wazi kauli hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kutubu toba ya kweli na tughufurie makosa yetu makubwa na madogo.